Kukiona cha moto. Pia kuna habari ambayo Rais China ampigia simu Rais Magufuli, watumia saa moja kuzungumza wakipanga mikakati mizito ya maendeleo na kuahidi ushirikiano. Apongeza ushindi wa kishindo huku akitabiria Tanzania kuongoza ukuaji uchumi barani Afrika. Idadi ya watalii wanaokuja Tanzania nayo yazidi kuongezeka. Hemedi atoa onyo kwa wanaoendeleza udhalilishaji na unyanyasaji huko Zanzibar. Madini kama nilivyosema yaingiza bilioni 260 ndani ya miezi mitano. Kuna habari picha pia inayomwonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi akiteta na Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Elias Kwandikwa. Hivyo ndivyo lilivyoandika gazeti hili la Uhuru katika ukurasa wake wa mbele.
Kwa hiyo Rais Mwinyi alikuwa anampa uzoefu kidogo, maana amekaa kwenye ile wizara kwa muda mrefu.
Anampa kabisa
Mtazamaji, ni kamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ambapo habari kubwa inasema JPM na rais wa China wateta kuhusu uchumi. Habari kamili utapata ukurasa wa pili, ambayo pia ipo kwenye magazeti karibia yote. Lakini Shinuna, picha za Rais Dr. John Magufuli wakati anaongea kwa simu na rais wa China kidogo zilikuwa zinavutia, zilitusaidia kuona ofisi yake pale, mafaili yalivyojaa.
kuna ofisi yake.
Kwa kweli zilikuwa picha za kupendeza. Habari nyingine, Ndugai asema hakuna sababu ya kukimbia nchi. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Bilionea Patel kuzikwa kesho. Habari kamili utapata ukurasa wa tatu. Juu kwenye kidokezo kuna habari inasema EU yatoa bilioni 84 kuunganisha umeme Tanzania na Zambia. Habari hiyo ndio habari picha ya gazeti hili la Habari Leo ambayo inamwonyesha katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango Doto James na balozi wa Ufaransa hapa nchini wakibadilishana hati za mkataba Dar es Salaam jana baada ya kusaini makubaliano ya utekelezaji wa mradi wa kusafirisha umeme kutoka Iringa, Mbeya, Tunduma hadi mpakani mwa Zambia, ambapo ni jumla ya shilingi bilioni 84. Hili ni gazeti la Habari Leo.
Gazeti la Zanzibar Leo limeandika mradi wa uwekezaji wa kwama kwa miaka mitatu. Habari kwa kina ipo ukurasa wa tatu. Bodi shirika la meli yavunjwa huko Zanzibar. Dr. Khalid yataka miradi ya TASAF ikidhi viwango. Dr. Mwinyi akutana na waziri wa ulinzi. Hivyo ndivyo ilivyoandika gazeti hili la Zanzibar Leo katika ukurasa wake wa mbele.
Naam, gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, ambapo habari kubwa inasema Waturuki waja rasmi kuwekeza Tanzania, uwekezaji wao utakuza uchumi na kuongeza ajira, ni fursa ya Watanzania kujiongezea kipato chao. Habari kamili utapata ukurasa wa tatu. Dkt. Mwinyi avunja bodi ya wakurugenzi shirika la meli wakala Zanzibar. Habari kamili utapata ukurasa wa nne. Bilionea Patel afariki dunia, utapata ukurasa wa pili, na Profesa Kitila afanya ziara na atoa maagizo TIC. Habari kamili utapata ukurasa wa tatu. Habari picha inamwonyesha Rais Dr. John Magufuli akizungumza kwa njia ya simu na Rais wa China ofisini kwake Ikulu Chamwino mkoani Dodoma hapo jana. EU yaipatia Tanzania bilioni 84 kwa ajili ya umeme. Habari kamili utapata ukurasa wa nne. Hili ni gazeti la Jiji.
Gazeti la Majira, udanganyifu wa kutisha mitihani ya VETA Taifa ni kwa baadhi ya vyuo Kagera, wanafunzi wakufunzi watumia simu janja 62 kufanikisha udanganyifu kupitia WhatsApp, watiwa mbaroni na TAKUKURU. Mpina akabidhi ofisi na mafanikio lukuki mifugo na uvuvi. Serikali yatatua mgogoro wa wachimbaji wadogo huko Kongwa. Pigo kifo cha Subhash Patel, wengi wamlilia. Rais wa China mpigie simu Magufuli wateta kwa saa moja. Nayo hii habari ambayo imekuwa ikijirudia kila magazeti ya Ulaya kuipatia Tanzania bilioni 84.
Sawa sawa. Tuende kwenye michezo na burudani na kamata gazeti la Champion kwa Jumatano ya leo. Yanga yaanza na majembe. Haya ni majembe gani hayo? Ni dirisha dogo, mtazamaji wa TBC1 na pata nakala yako ya Champion. Sisi ni kudokeza tu, kuna picha hapa za wachezaji mbalimbali, kwa hiyo utafahamu. Kaze akabidhi ripoti ya usajili na agomea vita waita mabosi mezani. Kiungo wa Matata atua mlangoni Simba, ni yupi huyo? Utamfahamu.